Karibu ndugu mpendwa mtazamaji katika chaneli yetu ili uweze kuelimika kwa mada mbalimbali kuanzia kilimo, elimu, uchumi, sheria na masuala yote ya usio jamii nzima na dunia nzima. Naomba kabla tujaendelea mbali, kabla hujaendelea kuitazama video hii uweze kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuangalia video zetu pale tunapozi upload kwenye YouTube. Asanteni sana. Sasa leo nataka nizungumzie fursa za kupata kazi katika bara la Asia. Maana mmezoea nazungumzia kuhusu kilimo, alizeti, mashine na nini, lakini hii ni channel ya mada mbalimbali. Kwa hiyo turudi kwenye mada yetu ya msingi. Unajua kwenye bara la Asia zina kwenye nchi mbalimbali kama vile China, Malaysia, Singapore, India, Philippines, Indonesia, Syria, Turkey, United Arabs, UAE na zingine nyingi kabisa. Sasa fursa yenyewe ni kwamba kuna kozi fupi fupi ambazo unaweza kuanzia mwezi na kuendelea kulingana na juhudi zako. Na kozi zote ndizo zinafanyika online. Unaweza ukafanya hata ndani ya wiki kama uko serious, lakini kozi nyingi zinaanzia masaa 120, baadaye unapata na cheti. Okay? Kozi hizi hutolewa na taasisi ambazo zinakuwa accredited, ambazo zinakuwa ni kama vile certificate au halali au kibali maalum cha kuweza kutoa hizo kozi. Kwa hiyo zipo pia za feki, kwa hiyo inabidi uwe makini sana unavyotafuta hizo fursa. Kwa hiyo lakini hapa nitawagusa zaidi wale wenye vipaji au vipawa vya kufundisha Kiingereza kama lugha. Na sio lazima uwe umesomea ualimu, hapana. Kozi hizi zipo kwa ajili ya watu wa aina yoyote ile, wenye elimu yoyote ile, lakini tu ambaye anataka kwenda kufanya kazi ya kufundisha Kiingereza katika nchi za Asia, bara la Asia. Kwa hiyo nitawaonyesha hapa kwa ufupi website ambazo zinahusika na hiyo nani. Ya kwanza ndio hii hapa, inaitwa World TESOL Academy. Yenyewe hii na yenyewe kwanza inaanzia dola 34 ili kupata hiyo certificate ambayo itakuwezesha wewe sasa kuwa mwalimu wa lugha nchi mbalimbali. Unajua nchi kama China wanajaribu sana, wanapenda sana kujifundisha Kiingereza kwa sababu wao walikomaa sana na lugha zao ya Kichina. Kwa hiyo sasa wanataka na kujua Kiingereza pia. Kwa hiyo kuna fursa na uhitaji mkubwa sana ya watu, ya walimu wa kufundisha Kiingereza. Kwa hiyo kama unavyoona hii kuna moduli mbalimbali katika hiyo kozi, na hii ni 120 masaa 120. Kwa hiyo inategemea ni online. Ukishalipia hiyo dola 34 ni kama 75,000 hivi ya Kitanzania. Unaweza kuendelea na hiyo kozi ukamaliza ukapewa cheti. Hiyo ni unaona wanaitwa World TESOL Academy Accredited Teaching Certifications. Zipo kozi mbalimbali kama unavyoweza kuona hapa na kazi pia, na wenyewe pia ukisha nani una fursa na umomo wanatangaza, kuna sehemu unaweza ukaomba kazi pia. Unaweza kuangalia na reviews hapa watu ambazo watu wamecomment na vitu gani wao wanafanya zaidi. Hiyo ni website ya kwanza. Website ya pili ni hii, wanaitwa Asian College of Teachers. Wao kama unaweza kuona na wenyewe wana kozi zote zinaanzia masaa 120 na kuendelea kutokana na level yako ya elimu sasa. Hiyo ni website ya pili ambazo unaweza ka access hizo ukapata hiyo certificate ya kuweza wewe kuwa mwalimu wa Kiingereza kwenye nchi hizo za Asia, kwenye bara la Asia. Hii TEFL ni Teaching English as a Foreign Language. Na wenyewe wana kozi mbalimbali kuanzia pre and primary teaching training. Sasa unataka kuwa mwalimu wa pre and primary, unataka kuwa mwalimu wa kati, nursery, early years child na kuendelea hadi degree, hadi kuna hadi specialized programs. Ni wewe tu sasa unataka kuwa nani. Na hata mishahara ina vary kutokana na kozi uliosomea pia. Kwa hiyo hii ni website ya pili ambayo inatoa hizo accreditation za kwa ajili ya wewe au certifications kwa ajili ya wewe kuweza kupata nini? Certificate na kwenda nchi hizo za Asia nilizozitaja kwa ajili ya kupata kazi ya kufundisha nini? English tu kama somo. Lakini pia hata hapa kwetu kuna hii inaitwa British Council ambao wao wanafundisha IELTS. Kwa hiyo ukiisoma hii inaweza pia ukasoma hii, ukasoma na zile mbili nilizokutaja au mojawapo kati ya zile mbili, ikakufanya pia uweze kwenda nchi za nje kwa kiurahisi zaidi, kwa sababu hii ni inajulikana kimataifa zaidi.
Unaona, kwa hiyo kuna British Council unaweza ukaenda pale personal pale nani Dar es Salaam au ukasoma pia online. Sasa hizi kila kitu vitu vingi viko online. Sasa nini what next? Baada hiyo kuna job sasa. Yaani tuangalie hii website ambayo inatoa hii website ya namba 4 ambayo inatoa kazi inaitwa gooverseas.com. Hao wao wanatangaza tu matangazo ya kazi kwa hizo hapa ninazungumzia, nimechukua nchi moja tu ya Ugiriki, Greece. Kwa hiyo wanatoa kazi mbalimbali. Unaona, teaching English, unaona, language instruction, yani ni English, elementary English. So kazi zipo nyingi sana za kufundisha English kama somo. Na mtu yeyote yule alimaliza kuanzia form 4, form 6, ni wewe tu na bidii yako. Kwa hiyo tusihangaike tu ni lazima kwamba umalize form 6 uende university na nini for Dar es Salaam au sijui St Joseph sijui nini. Hapana. Fursa ziko mbali mbali. Kwa hiyo kwa wale wanaotaka kwenda nchi za nje kujua kufundisha Kiingereza kama somo, hii pia ni fursa. Kwa hiyo niwashukuru sana na niendelee kuwaomba mfuatilie hiyo fursa kwa nani zaidi, kwa ukaribu zaidi, muweze kujifunza na muweze kuzichangamkia hizi fursa. Karibuni sana, tutaendelea kuwapa updates za fursa mbalimbali zinazopatikana nchini mbalimbali hata hapa kwetu pia. Karibuni sana na asanteni sana.